Kila mwanadamu huwa na matamanio yake pale ambapo ameshakuwa kijana, hasa maisha ya ndoa. Lakini pia unaweza kutana na vikwazo vingi kwenye ndoa, na unapohisi umechoshwa na ndoa yako, vikwazo vimezidi. Lakini kabla hamjaoana, wewe na mwenzi wako ulifurahia kufanya mambo mengi pamoja, lakini sasa kuna kizuizi kati yenu, hivyo unahisi mko katika kifungo cha jela badala ya kufurahia ndoa. Mnaweza kuboresha uhusiano wenu, lakini kwanza chunguza mambo yanayoweza kufanya uchoshwe na ndoa yako. Kwa nini jambo hilo hutokea? Fuatana pamoja nami Abel Saidi Lowassa niweze kukujuza hayo ambayo nimeweza kukuandalia leo katika makala hii. Unaanza kuona ukweli wa mambo pale ambapo umeanza kukaa na mwenza wako. Shughuli za kila siku pia, kama vile kazi ya kulea watoto na kushughulika na watu wa ukoo, zinaweza kuvuruga furaha ya ndoa hatua kwa hatua. Isitoshe, mambo yasiyotazamiwa kama vile matatizo ya kifedha au kutunza mmoja wa familia mwenye ugonjwa wa kudumu yanaweza kuleta mkazo kwenye ndoa. Mnashindwa kupatana. Watu wanapochumbiana hawatilii maanani tofauti zao, lakini baada ya kuoana wanatambua kwamba wanatofautiana sana katika mambo kama vile kuwasiliana, kupangiana matumizi ya pesa na kusuluhisha matatizo. Sasa katika hili, wengine pia hushindwa kuvumilia tofauti ambazo mwanzoni hazikuwaudhi. Jambo lingine linaloweza kusababisha haya yote, hujali hisia za mwenzako. Baada ya muda, maneno au matendo ya kuumiza na mizozano ambayo haijasuluhishwa inaweza kusababisha mume au mke aache kueleza hisia zake au hata aanzishe urafiki wa karibu na mtu mwingine. Lakini matarajio yenu hayakuwa halisi. Watu fulani huingia kwenye ndoa wakiamini kwamba wamempata mwenzi anayefaa kabisa, ingawa huenda hilo likaonekana kuwa jambo linalochochea upendo, linaweza kuvunja moyo baadaye. Matatizo yanapotokea, wazo la kwamba mlifanana kikamili linatoweka na kuacha mkihisi kwamba mlikosea kuoana. Mambo unayoweza kufanya: zingatia sifa nzuri ya mwenzi wako. Jaribu kufanya hivi: orodhesha sifa tatu nzuri za mwenzi wako. Iweke orodha hiyo karibu nawe, labda nyuma ya picha ya harusi au kwenye simu yako ya mkononi. Iangalie orodha hiyo mara kwa mara ili ukumbuke sababu iliyokufanya uvutiwe naye. Kuzingatia sifa nzuri za mwenzi wako kutastawisha amani na kukusaidia uvumilie tofauti zenu. Kanuni ya Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Waroma 14:19, hayo yote utayakuta. Pangeni muda wa kuwa pamoja. Kabla hamjaoana, bila shaka mlipigiana simu, mlipangiana muda wa kufanya mambo ya pamoja. Mlifurahia kusitawisha urafiki, lakini ilihitaji jitihada. Kwa nini msifanye hivyo sasa? Panga muda wa kipekee ambao wewe na mwenzi wako mnaweza kuwa pamoja kama ilivyokuwa wakati wa uchumba. Kutaimarisha uhusiano wenu na kuwezesha kukabiliana na matatizo yasiyotarajiwa. Pia kanuni ya Biblia kwenye Mithali 5:18 yameandika mambo hayo. Zungumzia hisia zako. Ikiwa umeumizwa na maneno au matendo ya mwenzi wako, je, unaweza kumsamehe? Ikiwa huwezi, usiamue kuyanyamazia tu. Ongea na mwenzi wako kwa utulivu bila kukawia. Ikiwezekana siku hiyo hiyo malizaneni. Ikiwa umeumizwa na maneno au matendo ya mwenzi wako, tambua tofauti kati ya hisia zako na nia ya mwenzi wako. Inawezekana kwamba hakuna yeyote kati yenu mwenye nia ya kumuumiza mwenzake. Muhakikishie mwenzi wako hilo kwa kumwomba msamaha kwa unyofu ikiwa umemuumiza hisia zake. Alafu katika hilo zungumzieni mambo mnayoyaweza kuyafanya ili kuepuka kuumizana bila kukusudia. Fuateni ushauri huu wa Biblia. Iweni wenye fadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma nyororo, mkisameheana kwa hiari. Waefeso 4 mstari ule wa 32. Lakini pia muwe na matarajio halisi. Biblia inasema kwamba wale wanaoingia kwenye ndoa Watakuwa na dhiki katika mwili wao. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:28 iliandika, mkipatwa na dhiki msiamue haraka haraka kwamba mlikosea kuoana. Badala yake shirikianeni na mwenzi wako kutatua matatizo na muendelee kuvumiliana na kusameheana kwa hiari. Kwenye kitabu cha Wakolosai 3:13 imeandika hayo. Maswala ya msamaha siyo lele mama. Uhitaji mwongozo wa Mungu ili uweze kukuongoza ili kuweza kumsamehe mwenzako. Vitabu vitakatifu viliandika hayo. Tufuatilie mambo yanayofanya kuwa na amani. Kitabu cha Waroma 14:19. Lakini ushangilie pamoja na mke wa ujana wako. Kitabu cha Mithali 5:18. Jua lisitue mkiwa katika hali ya kuchokozeka. Kitabu cha Waefeso 4:26. Hayo yote yatakufunza wewe katika namna ya kuishi vema na mwenza wako. Ishi kulingana na nadhiri yako ya ndoa. Acha fujo. Ishi na mwenzako salama. Asante kwa kufuatilia makala hii. Natumaini kwamba umejifunza mambo muhimu ya kuzingatia katika ndoa. Msimuliaji wako ni mimi Abel Saidi Lowassa. Asante.